Klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea nchi ya Afrika Kusini imetuma maafisa ambao watachunguza namna gani klabu ya Young Africa kutoka hapa Tanzania inavyocheza uwanjani. Na maafisa hao walifika mapema na hatimaye waliweza kushuhudia hadi mchezo ambao walipigwa kati ya Yanga pamoja na Geita Gold. Walikuwa jukwani pale Benjamin Mkapa, pale uwanja wa Azam Complex wakiwa wanafuatilia namna gani Yanga anavyocheza. Maafisa hao wametumwa kwa ajili ya kuichunguza tu Yanga. Hii imekuja baada ya Yanga kupangiwa kwenye draw ya robo finali kuwa watakutana na Mamelodi Sundowns ambayo inatokea nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo mchezo huu ambao utapigwa kati ya tarehe 29 na 30 mwezi Machi mwaka 2024 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Basi klabu hiyo ya Mamelodi imeweza kutuma maafisa hao ambao kwa mbali walionekana wakiwa wameshikilia kamera za simu zao wakiwa wanachukua video kwa ajili ya kujua ni namna gani Yanga wanavyocheza uwanjani ili waweze kukabiliana nao siku hiyo watakavyokutana kwenye mtoano huo wa robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa maafisa hao bado wapo Tanzania, ila wanachokifanya ni kuchukua video na kuzituma Afrika Kusini ili wale wachunguzi wa video waweze kuchunguza ni wapi panahitajika marekebisho kwao kwenye timu yao, ili na ni wapi pana mapungufu kwa klabu ya Yanga ili waweze kuziziba kutokana na mechi hiyo kuwa na msisimko mkubwa sana kwa Afrika kutokana na kiwango cha Yanga alichonacho kwa sasa. Hivyo mechi hiyo itakuwa inavutia wengi sana kwa Afrika kwa kuwa ni mechi ambayo itawafanya watu wengi washuhudie, kwa kuwa timu zote kwa sasa zina ubora wa hali ya juu sana. Hivyo Mamelodi na kuogopa kwa kuihofia klabu ya Yanga ambayo ina maskani kunako pale Jangwani na Twiga jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.